Nilifatwa hapa na wachawi, nilifatwa, sijasikia, nilifatwa wallahi, na nina uwezo wa kushika Qur'ani. Mimi nilifatwa na wachawi, ukaniambia Sheikh Firdausi, bora uendelee na dua zile za kawaida ulizokuwa ukizifanya. Hata kama amekufa, watakwambia nenda katika kaburi lake kafukue hata ile mifupa iweke sehemu zako za siri. Wallahi mimi nilifatwa hapa na wachawi, nilifatwa, sijasikia, nilifatwa wallahi, na nina uwezo wa kushika Qur'ani. Mimi nilifatwa na wachawi, ukaniambia Sheikh Firdausi, bora uendelee na dua zile za kawaida ulizokuwa ukizifanya. Hili swala ambalo unaliamsha, umesema Jumapili unaanza ukurasa mpya. Sheikh Firdausi, sema kiasi chochote tunachotaka kukupa. Sheikh Mnoti, unaelewa? Sheikh Mnoti akawa ananiambia, mdogo wangu Firdausi, au tuache kufanya dua ya kwa pamoja, tuwe tunafanya dua ya mmoja mmoja. Nyie mnasemaje? Mnasemaje? Kaambia Sheikh Mnoti, watu wana uhitaji mkubwa sana. Tena hao wamekuja uchi wa mnyama kama walivyozaliwa, kama 200 hivi, wakaniweka katikati. Nitakuja kusimulia, semeni inshallah. Mtu unapomwambia habari za uchawi, wachawi ni watu wabaya, wachawi wanakuja mpaka katika dua. Binti kama huyu, mazito aliyokuwa nayo, japo wengine walikuwa wanacheka, mimi binafsi nililia. Wengine walikuwa wanacheka, wanaona kama vile maigizo. Mchawi, ukisikia mchawi anamla mtoto wake wa kumzaa. Bibi, maelezo aliyoelezea, kama nikisema nianze kueleza, unawezekana hapo hata hiyo fatu ukashindwa kuibeba. Sema la ilaha illallah. Sasa leo sio siku yangu ya kusema, semeni inshallah. Sababu kwanza nina machovu ya safari, sikuwepo, nilikuwa mbali sana. Sema la ilaha illallah. Tajika nipate muda nipumzike ili kesho watu tuweze kuwasikiliza. Semeni inshallah. Natangaza tena, kila atakayetoka hapa, kama unamjua mtu mchawi, mwambie bwana, huku kituoni kimewaka. Na wakaniambia sheke, watakuja watu wetu ambao tumewaroga, ambao tunataka kuwala watoto wao, ambao tumebakiza masaa, sio siku, tumebakiza masaa kuwatoa duniani. Sema Allahu Akbar. Tena Allahu Akbar. Tena Allahu Akbar. Sauti yako kwa nini uibanie? Usitoe kwa ajili ya la ilaha. Wa kutuokoa ni la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Wa kukutoa katika shida uliyokuwa nayo ni la ilaha. Allah anataka utiari wako. Allah anataka utiari. Hapa juzi kuna baba mmoja kaja Jumapili kachukua maji zaidi ya 7. Alipoyapeleka yale maji zaidi ya 7, wallahi kama ninakueleza kilichomtokea na mama yule pale, mashallah leo kaja. Sema la ilaha illallah. Yule mama aliolewa. Baada ya kuolewa, mme akamwacha pasina sababu. Unajua chanzo cha kumwacha mwanaume? Allah amemletea katika ndoto baada ya kuyatumia maji ya Fathul Jasad. Kumbe yule mwanaume sio binadamu, ashakuwa msukule zamani. Lishakuwa yani linakuja misukule mpaka wanaoa na wanazaa. Mama leo alipokuja asubuhi kanunua maji takriban ya 30, anasema napeleka nyumbani Mtwara nawapelekea. Lakini kuna dada, kuna baba mmoja anahudhuria hapa, kaja, sema la ilaha illallah. Alikuwa amedhulumiwa miaka takriban 19, amedhulumiwa nyumba yake. Anasema shekhe, nilipopeleka yale maji ya Fathul Jasadi ukanielekeza, wallahi shekhe, Siku ya Alhamisi anapiga simu, amekabidhiwa nyumba yake. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Lakini huko mbali kuna dada mmoja ni jirani hapa. Jirani tu hapa, ingekuwa jirani. Katumia maji. Mme ameondoka toka siku ya Jumapili mpaka leo hii hajarudi. Unajua kazi gani mwanaume anafanya? Unajua kazi mwanaume anayofanya kwa nini ameondoka? Mwanaume yeye kazi yake ni kuchoma zile nyama za watoto wachanga waliozaliwa leo wakafa. Kama nilipomwambia shekhe, naomba niondoke niache na nyumba, kaambia mama subra. Tena sio Muislamu. Sema la ilaha illallah. Sasa wewe kuja hapa uhakikishe kwamba unaituliza akili yako. Unatuliza akili? Yaani njoo katika dua kuwa na kwenda pale kwa Sheikh Sharif Firdaus na kwenda kuondokewa na matatizo yangu. Sema insha Allah. Weka nia, unaweka nia. Lakini atakaye kwenda chooni unaye. Kajishika atakuwa amebana sana yule. Unacheka. Inna lillahi. Haya matatizo yataisha. Semeni insha Allah.